Ni uharibifu zaidi ya kifani, thibitisho kuwa kwa kweli kuchomeako ndiko kuteketeako. Na kwa kutazama moshi ukizidi kufuka huku wazima moto wakiimarisha huduma zao, bayana ni kwamba ukubwa na ukali wa moto ulizidi juhudi za kuuzima kwa siku moja. Hadi sasa watu 34 pamoja na watoto wawili hawajapatikana. Kulingana na jamaa zao, watu hao hawajawasiliana tokea jana, lakini mara ya mwisho walikisiwa kuwepo ndani ya duka hili au karibu na duka lenyewe wakati mkasa ulipotokea. Aidha, wale wafanyikazi wanne wa NAKUMATT bado haijulikani waliko. Kulingana na taarifa kutoka kwenye shirika la Msalaba Mwekundu, kitengo cha kukabiliana na mikasa, mtu mmoja aliyejaribu kunusuru uhai wake kwa kuruka kutoka kwenye duka hilo aliripotiwa kufariki punde tu alipofikishwa hospitalini.
Tumeweza kuwa na mtu mmoja ambaye aliripotiwa kuaga dunia kwa vile aliruka kutoka paa la nyumba la mjengo unaungua, alafu alipopelekwa hospitali ya Kenyatta, madaktari walisema alikuwa shaaga dunia. Lakini kuna wale relatives wamekuja hapa hivi wakiripoti ambapo wamepoteza mawasiliano na wenzi wao.
Wengine walipata matibabu na kuruhusiwa kurudi nyumbani, lakini mmoja alilazwa akiwa na majeraha mabaya. Hadi sasa hakuna taarifa kamili ambayo imetolewa kuelezea ni nini haswa kilichosababisha moto huo, na hivyo basi swala hilo bado ni kitendawili kigumu kutegua. Hata hivyo, takriban mabaki ya mitungi 14 ya gesi ya kupikia yamepatikana. Shughuli za kufukua vifusi zinatarajiwa kuanza punde tu mhandisi mkaguzi wa usalama wa majengo humu jijini atakapotoa idhini. Na kwa vile kuona ndiko kuamini, umati mkubwa wa watu bado ulikusanyika kujionea uharibifu uliotokana na mkasa huu wa jana, jambo lililowapa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kibarua kigumu kuwadhibiti na kudumisha hali ya usalama. Kwa sasa shirika la Msalaba Mwekundu limeweka vibanda viwili vya kuhudumia waathiriwa na hata kutoa ushauri kwa watu ambao hadi sasa hawajapata jamaa zao. Nalo shirika la Standard Group halikuachwa nyuma, lilijitokeza na kuwafaa kwa hali na kuwatia motisha wote waliojitolea mhanga kuuzima moto kwa kuwapa vinywaji. Kwa siku ya pili mtawalia, shughuli za kuzima moto katika duka kuu la NAKUMATT Downtown bado zaendelea. Hadi sasa kuna yeyote ambaye ameruhusiwa kuingia ndani kutambua ikiwa kuna yeyote ambaye amefunikwa na vifusi. Hali ya wasiwasi ni kwa familia ambazo hadi sasa hawajawasiliana na jamaa zao wanaokisiwa kwamba huenda walikwama ndani ya jengo hili. John Juma, KTN Leo, Nairobi.